Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu amekushutumu waziwazi zaidi ya mara moja kwamba uliongoza kikosi cha kumshambulia kwa risasi Septemba 7, 2017 pale Area D jijini Dodoma. Upi msimamo wako juu ya hili?
Moja, napongeza sana serikali yetu kwa kutupa uhuru wa kutoa mawazo, na mawazo yanatokana na uelewa wa mtu. Kakaangu Tundu Lissu nimemsikia, hata mimi nimeendelea kumsikia, lakini kwa hali alionayo siwezi kumshangaa, na ninafarijika kwamba ameniona ninafaa kumsaidia kujenga keria yake ya siasa kwenye taifa letu. Unajua, ukifika hatua unatajwa na makamu mwenyekiti kwa tuhuma nzito kama hizo, tena mwanasheria bingwa ambaye anajua milango yote ya kona za mahakama ndani ya nchi na nje ya nchi, nilitarajia kwamba angeshaongoza kutoa au kufungua kesi mahakamani. Lakini naweza kusema mambo matatu ya haraka haraka. Moja, kwenye historia ya siasa ya upinzani, Tundu Lissu ndio mwanasiasa pekee aliyekiumiza chama cha Chadema na kufuta rekodi ya kuwa na wawakilishi wengi bungeni. La kwanza. La pili, Tundu Lissu wa Tanzania wengi hawajui, lakini nikisema haya mnaweza mkahisi na jigamba, lakini mtafuteni Dr. Slaa atakuwa shahidi yangu, tafuteni kaka yangu Mbowe atakuwa shahidi yangu. Tundu Lissu kisiasa ni mchanga kwangu. Vikao ambavyo mimi nimeanza kuhendo mwaka 2010, yeye tulikuwa tumemwacha nje kwa sababu tuliona anaweza akatoa tasiri za vikao. Na vikao hivyo nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Dr. Slaa na Mbowe 2010. Kwa hiyo alikuwa hana hata sifa kujoin vikao vyetu. Na sifa yake ilikuwa ni moja tu, kwamba anaweza akasema lolote bila kujua limetokea wapi na lina madhara gani, ili mradi amesema tu. La tatu, ninajua hali anayopitia kwenye chama chake cha Chadema ni sio hali nzuri kidogo, ni hali mbaya, na wale waunga mkono wamedondoka. Kwa hiyo anapambana namna ya kujishikiza mahala. Sasa kaona sehemu pekee ya kujishikiza ni kwa Makonda, na mimi sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu nitamuaibisha kaka yangu.